Ndo kweli na unisikie, Wizara ya Madini na Madini yetu Tanzania.
Lakini hifadhi ile ya dhahabu lazima iwe ni dhahabu iliyosafishwa. Kiingereza wanasema refined gold. Na sasa hamwezi kuwa na refined gold kama viwanda vya kusafisha hiyo dhahabu havijakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa wajibu wa serikali kwanza kutoa leseni kwa ajili ya watu waweze kujenga hizo facility, na nafurahi kwamba tumeshatoa kwenye smelter, tumeshatoa leseni kule Kyerwa, tumetoa kwa kampuni moja inaitwa Tanzaplus kwa ajili ya kusafisha, kusmelt madini ya balt, lakini vile vile kampuni nyingine ya pili na yenyewe tumetoa huko. Kwa hiyo kule ziko mbili. Tuna smelter nyingine ambayo tumewapa kampuni nyingine ambayo itakuwa Mpwapwa kwa ajili ya niko, na kuna smelter nyingine tumetoa leseni kwa ajili ya makinikia ya dhahabu ambayo itakuwa maeneo ya Kahama. Lakini kwa habari ya refinery tumeshatoa kwa kampuni mbili, Eyes of Africa ndo hawa tumewatembelea leo, na kampuni nyingine ambayo ni muunganiko wa Wamarekani pamoja na Watanzania. Wamarekani wana asilimia 70, Watanzania wana asilimia 30. Hizi zote zitakapokuwa zimekamilika kujengwa, maana yake ni kwamba ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na uongezaji thamani wa madini hapa nchini itakuwa imekamilika. Na mimi naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana wale waliojitokeza kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizi na kujenga viwanda hivi. Hiki kitakuwa kiwanda kikubwa sana na cha muhimu sana. Sisi kwenye sekta ya madini tutakapokuwa na uwezo wa kurefine dhahabu yetu wenyewe, tutakuwa tumeshapiga hatua kubwa sana. Tunataka tuanzishe akiba ya dhahabu ya nchi, tuanzishe dhahabu yetu iweze kuchenjuliwa hapa hapa, tupeleke na sisi tukawauzie wengine finished product. Imechosha sasa Tanzania kuwa eneo ambalo ni mahali pa kuchukua malighafi kwa ajili ya viwanda vyao. Ulimsikia juzi Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa SADC. Nchi zetu hizi lazima tukubali kwamba uongezaji thamani madini kwa ukanda huu wa Afrika na hasa kwenye ukanda wa SADC lazima tuweke msukumo mkubwa. Tuna kila kitu tulichonacho, haiwezekani tena tuendelee kusubiri waje kufanya kwa nchi za wenzetu. Kwa hiyo nawapongeza sana Eyes Africa, wamefanya kazi kubwa, na kitu kilichotupa tumaini kubwa ni kwamba mkuu wa mkoa yuko tayari kuwasaidia kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo vimebaki kwa ajili ya kukamilisha huu utaratibu. Mkuu wa mkoa yuko tayari kusaidia, na nakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Imani yetu ni kwamba itakapofika mwezi Oktoba sisi tuanze kutekeleza kifungu cha 88 cha sheria ya madini kifungu kidogo cha pili pamoja na kifungu cha 27D cha sheria ya madini ambavyo vinatueleza sasa lazima tukaanzishe mfumo wa kuanzisha National Gold Reserve. Tunataka baada ya miaka fulani Watanzania wafungue chumba fulani kina mabulioni ya dhahabu safi ambayo ni akiba ya nchi. Tumezoea kuyaona kwa nchi nyingine kama Marekani, Uingereza pale kuna siku tu wanafungua tunaangalia, lakini madini hayo sehemu kubwa yanatoka kwetu. Sasa na sisi tuwe nayo, kwani sisi tuna dhambi gani? Tuwe nayo, watoto wa watoto wetu wakija wakute bullions of gold zipo National Reserve ya dhahabu kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Huu ndo kweli na unisikie, Wizara ya Madini na Madini.